Katika sehemu hizo kuona kwamba misitu haiathiriki zaidi. Upinzani katika bunge la kaunti ya Kakamega wamewafurusha kiongozi wa wachache katika bunge pamoja na kiranja wa bunge pamoja na viongozi wengine katika bunge hilo kwa madai ya kutotekeleza majukumu yao. Spika anatarajiwa kuidhinisha walioteuliwa leo. Mtazamaji, upande wa vikao vya bunge hilo vimesitishwa baada ya spika kutojulikana aliko. Wawakilishi wadi wameapa kutoruhusu vikao ama kikao chochote kufanyika kabla ya kuidhinishwa kwa orodha hiyo mpya.
Wanasema wakati wa mabadiliko unapofika ni wakati ambao hauwezi kuepukika, na ndivyo jinsi ilivyo katika bunge hili la Kakamega, ambapo wawakilishi wadi ambao wale wanaoegemea sana ule upande wa upinzani wameweza kuja na mabadiliko ambayo yanaonekana kwamba yatakuwa msingi muhimu zaidi katika kutekeleza majukumu yao, wakisema kwamba baadhi ya viongozi ambao walikuwa wamewateua kuchukua nafasi mbalimbali wameshindwa kutekeleza yale majukumu, ikiwemo yule kiongozi wa wachache katika bunge, kinara wa upinzani na wengine wengi ambao wameweza kupigwa kalamu na wengine kuweza kuteuliwa. Na ni jambo ambalo limekuwa na msisimko mkubwa, manake ile barua ambayo iliweza kuandikwa na chama cha ANC kuweza kuwafurusha wale viongozi ambao nimewataja iliweza kuandikiwa spika tarehe 15 ya mwezi huu, na ilihitajika kwamba leo spika aweze kutangaza wazi kwamba kuna wale wengine ambao wameweza kuchukua zile nafasi, lakini kufikia sasa kikao kimeweza kuahirishwa kutokana na upungufu na uchache wa wale wawakilishi wadi, ambapo inaonekana labda kuna mtu anasukuma mkono kwamba ile hoja ya kuweza kuleta yale mabadiliko isiweze kutekelezwa. Nitakuwa nazungumza tu na kiongozi ambaye amekuwa anahusika na haya mambo sana, aweze kutufahamisha kwa undani ni kipi kilichowasukuma kuleta yale mabadiliko na sasa hivi mbona bado wale ambao wameweza kuteuliwa kuchukua zile nafasi. Karibu sana, tufahamishe jina lako, unawakilisha wodi gani na mbona mlikuja na yale mabadiliko na amefikia wapi sasa hivi?
Naam, jina langu ni Faruk Machanje. Mimi nawakilisha eneo la bunge la Isukha South, ikiwa katika constituency ya Shinyalu. Na kama ulivyosema ni ukweli kwamba sisi kama wapinzani haswa wa ANC, ambao ANC ndio wengi upande wa upinzani katika assembly ya Kakamega, tulikaa chini na zaidi ya asilimia 70 ya wanachama wa ANC tukaamua kwamba lazima tufanye mabadiliko kwenye uongozi wetu hapa katika assembly ya Kakamega. Na kilichotumia tufanye hivyo ni kwamba tuliona uongozi ambao upo ni dhaifu. Na kama kwa kila mchezo wa mpira, inafika wakati ambapo wachezaji huwa wanabadilishwa. Huyu anatolewa sehemu fulani aende acheze katika sehemu nyingine, na tena unakuta mwingine anatolewa kwa uwanja, mwingine mpya anaingizwa. Hiyo ndio tumefanya kwa sababu tumeona ikiwa tunatakana tumalize udhaifu uliopo, lazima tufanye haya mabadiliko ili tuweze kutekeleza wadhifa wetu wa shughuli za upinzani katika assembly ya Kakamega. Naam.
Na labda mliweza kubadilisha nafasi gani na gani na sasa hivi zimefikia wapi?
Hapo awali tulikuwa na mkubwa wa upinzani, yani minority leader, ambaye ni ndugu yangu David Ndakwa. Naye tena hivyo hivyo alikuwa tena anakaa kwenye service board. Sasa katika yale mabadiliko yamefanyika, tumemtoa katika hiyo minority leader na service board, kwa sababu tuliona vyeo viwili haviwezi shikiliwa na mtu mmoja. Sasa kuna minority leader mwingine ambaye ni mwalimu Walter Andati, nami nimechaguliwa kuwa kwenye service board ya assembly. Alafu tena tumepata kiranja mpya ambaye ni dadangu Jacqueline Okanya. Kisha tuna secretary wa chama ambaye ni mheshimiwa Elijah Masinde. Ya, hao ndio mabadiliko tumefanya, lakini wale wengine wenye walikuwa na wadhifa zingine tumewawacha vile vile.
Na tumeona kwamba leo spika alifaa kuidhinisha ile orodha mpya, lakini haijaweza kufanyika hivyo. Kuna vuta nikuvute, bunge halina watu, kunaendaje? Kuna ile hali ya kwamba kuna kitu kinafanyika chini kwa chini.
Naam, jana tulikuwa na spika jioni na tukampa malalamishi yetu, maanake baada ya sisi kuidhinisha hayo mapinduzi, spika alipokea barua nyingine kutoka kwa chama chetu cha ANC kikimweleza kwamba asifanye mabadiliko yoyote. Kisha nasi tukaandikia tena spika jana kumjibu na tukaonyesha kwamba kila kitu ambacho kimefanyika kimefuata utaratibu wa sheria, Na utaratibu ambao unafuatwa ni standing orders. Hizo ndio zinaendesha mambo katika assembly hii. Na standing order inasema muradi wanachama wakusanyike na wawe na wingi, bas inakuwa mambo inashughulikiwa hivyo. Hakuna nafasi ya chama kuzungumzia jambo hili. Kile kinachofanyika sasa ni clerk wa assembly ndio ataandikia chama kwamba wanachama wenyu wamekaa na wamefanya mabadiliko haya na haya. Naam, kwa hivyo spika alitakana aje leo, lakini mpaka sasa hajafika, na hivi imefanya mpaka sasa hakuna kikao kinaendelea kwenye assembly, kwa sababu sisi sote tuko kwa ofisi ya naibu wa spika, tunajaribu kuzungumzia jambo hili, na wanachama wamesema kwamba hakuna kikao kitakachoendelea mpaka tupate mwelekeo kuhusu yanayojiri.
Labda sababu gani zimefanya spika asiweze kufika?
Hatujui kwa sababu hatumpati hata kwa simu. Kwa hivyo hiyo ndio tumetuma staff ajaribu aone ni vipi watamfikia aje amalize hili jambo. Naam.
Huyo ni Faruku Machanja, mmoja ama baadhi ya wawakilishi wadi katika bunge hili la kaunti ya Kakamega, ambapo kufikia sasa hivi hamna kikao ambacho kinaendelea, manake wanamsubiri spika kufika na kuweza kuidhinisha ile orodha ya mabadiliko ambayo wao wameweza kuiweka, kwamba wamewafurusha baadhi ya viongozi waliokuwa nadhani kwamba walikuwa wanazembea katika kazi yao, ikiwa ni yule kiongozi wa wachache katika bunge ama upinzani, kinara wa bunge na baadhi ya viongozi wengine ambao wameweza kupigwa kalamu na zile nafasi kupatiwa wengine ambao wanaonekana labda wanafaa na watatekeleza yale majukumu ambayo wanastahili.
Na mtazamaji, dakika 2 itimie saa 6 kamili saa za Afrika Mashariki. Hivyo basi naomba nimeze mate, lakini nikirudi itakuwa ni awamu ya pili ya taarifa za leo mashinani, ambapo pia ni sehemu